Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, kama kawaida, mambo vipi? Imani yangu uko poa, na leo hii ni wakati mwingine ambapo kupitia hapa hapa Siri za Bongo nataka nikupe vitu vitatu viwili ambavyo labda hauvijui kuhusiana na miji mizuri ambayo inaongoza hapa nchi ya hapa Afrika, hapa katika bara la Afrika. Na hii miji kuna nchi fulani ambayo wanasema ni half London. Kwa mtu ambaye anaelewa moja kwa moja atajua ni nini ninachokizungumzia. Sasa nataka nikupe miji 10 ambayo inapendeza na inavutia katika bara la Afrika, na tutajua pia hata Tanzania, je, kuna mji gani ambao uko vizuri? Mji wa kwanza kabisa ambao upo Afrika na ni mji mzuri sana, ni mji ambayo ipo inapatikana huko South Africa, na si nyingine basi ni nchi yenyewe ambao wanasema ni half London. Kwa maana ukienda South Africa unaambiwa basi ushafika nusu London. London nafikiri unaelewa, ambapo ni mji mkuu wa Uingereza, ambapo ni sehemu nzuri kabisa. Ukienda ukifika huko nafikiri unaweza kaelewa nini ambacho nakizungumzia. Basi tukianza na Cape Town. Cape Town ni mji ambao uko vizuri sana na umependeza na huu mji unakadiriwa ni una watu zaidi ya 435,000 kulingana na sensa ambayo ilifanyika mwaka 2011. Lakini kuna mji ambao pia ni mzuri sana, na idadi hizi katika hii miji pia nakwambia, sijaipanga kwamba huu ni mji wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini kwa hii miji Cape Town pamoja na Johannesburg ni miji ambayo moja kwa moja inaweza ikawa inashika nafasi nzuri sana. Nikisema nafasi nzuri inaweza ikawa namba 1 na namba 2 zinafuatiana hizi, inafuatiana hii miji na pia huu mji wa Cape Town, wa Johannesburg kumradhi, na mji huu wa Johannesburg una idadi ya watu zaidi ya 957,000, na hii ni kulingana na takwimu iliyofanyika mwaka 2011. Lakini kwa takwimu ambayo imefanyika sensa ya mwaka 2016, huu mji una zaidi ya watu milioni 4.4 na kuendelea huko. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Lakini pia kuna mji mwingine ambao ni mzuri zaidi hapa barani Afrika, si mwingine ni mji ambao upo Nigeria, unajulikana kama mji wa Lagos, ambao una zaidi ya watu milioni 17 na ni mji ambao unaongoza katika bara la Afrika kuwa na watu wengi, mji ambao una watu wengi zaidi katika bara la Afrika. Lakini pia tukitoka hapo kuna mji mwingine ambao ni mji mzuri sana pia unapatikana kupitia hapo hapo Abuja hapo Nigeria. Kutokana na sensa ya mwaka 2006 ulikuwa na watu zaidi ya 776,000, ambapo mpaka kufikia mwaka 2010 idadi ya watu iliongezeka mpaka milioni 2.4, na kwa Afrika ndo mji mmojawapo msafi na ni mzuri zaidi hapa Afrika na unapendeza sana. Basi na huu ni mji ambao nimekutajia kutokea hapo Nigeria. Basi mji mwingine ambao upo hapa hapa Afrika ni mji wa Botswana. Ina idadi ya watu zaidi ya 231,000 kwa takwimu iliyotolewa mwaka 2011. Hii yote ni miji ambayo inapendeza, na nafikiri kwa mtu ambaye amepitia hii miji anaweza kaelewa nini ambacho kinazungumziwa hapa. Basi na mji mwingine ambao ni Addis Ababa, ni mji unaopatikana nchini Ethiopia. Ina idadi ya watu zaidi ya milioni 3.3 kwa takwimu iliyotolewa mwaka 2007. Basi huu mji na yenyewe ni mji mzuri, msafi na umejengwa vizuri sana. Basi okay, katika hizi nchi zinazopatikana Afrika, basi ni miji ambayo inajivunia katika ubora na kupendeza zaidi. Na pia hapa nafikiri kilichotumika, kigezo kikubwa kilichotumika ni kwamba miji iliyojengeka na imejengeka na inapendeza zaidi. Na mji mwingine ni mji wa Nairobi ambao unapatikana hapo nchini Kenya, una idadi ya watu zaidi ya milioni 3 na kuendelea kwa takwimu iliyotolewa mwaka 2009. Na pia mji mwingine ambao unapendeza na ni Mji mzuri, si mji mwingine bali ni mji wa Tunisia, Tunis. Unapatikana huko Tunisia, ni mji unaopatikana katika nchi ya Tunisia, ni mji mzuri na ni msafi sana, na umejengeka vizuri na umepangiliwa vizuri katika bara la Afrika. Lakini pia bila kusahau mji unaopatikana katika nchi pendwa kabisa ya Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye upendo iliyojaa furaha kwa wananchi wao na viongozi wao wanafanya vizuri kabisa. Basi ni mji wa Dar es Salaam, ni mji ambao upo katika nchi ya Tanzania, una idadi ya watu zaidi ya milioni 4.3 kwa takwimu iliyotolewa mwaka 2012. Basi na hiyo miji nafikiri umeweza kuelewa nini ambacho kimeweza kuzungumziwa hapa mtazamaji. Ni miji inayopendeza, ni miji misafi, ni miji mizuri na imepangiliwa na imejengeka vya kutosha. Basi hivyo unaweza ukaelewa nini ambacho kimezungumzwa mahali hapa, na kama una dukuduku lolote basi dondosha kwenye komenti zako hapo, naweza nikakujibu kulingana na vile utakavyoona. Na kama kuna mji mwingine ambao umependeza zaidi kwa sasa hivi, uko vizuri, umejengeka, basi tuambie hapo chini katika sehemu yako ya kibox chako cha comment hapo, basi tuambie nini maoni yako. Asante, ulikuwa nami Hamsadat, na tukutane tena kipindi kijacho kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Bye bye. Asante kwa kutazama hii video, na nikukumbushe usisite kusubscribe, na kama umeielewa basi gonga hata like, usipoipenda basi gonga hata like hivyo hivyo. Asante, bye bye.